Hi guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy Sejo SR6 mwenyewe. Thank you, thank you for choosing this channel. I want msaidie to make hii channel ikuwe the biggest channel in East Africa. Ama ni aje wase? Si ndio sahii niko na subscribers sijui 32. So you can make it 50. God will bless you. Again, you can comment down below kama unataka video yoyote ile about football. If you need anything, kama unataka kitu yoyote, an update, ikuwe ni mambo ya Man U, ikuwe ni mambo ya Arsenal. So today's video I want to talk about Arsenal. Manze, Arsenal walianza vibaya, manze, walianza vibaya, but I see Arteta even in my opinion, Arteta ni mzuri kuliko Ole Gunnar. Arteta is better than Ole because when you, ukiangalia hivi first season alikujanga first season, aliwin FA, akarudi akawin Community Shield. Hiyo FA alipiga Chelsea, then Community Shield alipiga Liverpool. So for me I see Arteta for in future anaweza kuwa best manager. Arteta anaweza mcompare na Frank Lampard because when you see what Frank Lampard did at Chelsea, a lot of people, watu wengi hawakuwa wana imagine kama anaweza fanya hiyo, because first season yake tulikuwa tumefungiwa signs, we were not allowed to sign anybody, but tulimalizanga top 4. For me I see Arteta. So here are some three things which zenye nataka kuongea juu ya Arsenal, yani juu ya Arsenal, the way Arteta ameimprove Arsenal. First thing ilikuwa alitoa, sahii ungepata wachezaji wengi walikuwa under Unai, wote waliachwa hapa na Arsene Wenger. So unapata hawa wachezaji, it's the same way na happen kwa Tottenham. Unapata Tottenham wachezaji wengi waliachangwa na Pochettino. So unapata yani ile morali, ile motivation ya kufight for club hawana, inakuja inaisha. So what Arteta did, alikuja akaondoa so many players, akatoa so many players, akatoa kwa Arsenal squad, ndo aanze kubuild timu yake mwenyewe vile anataka. Sasa ukiangalia defense yote ni mpya. Hakuna mtu, yani hakuna mtu anachezanga defense aliachwa hapa na Arsene Wenger. Unapata sahii ako na Ramsdale. A lot of people waliongelea huyu msee Ramsdale, sijui ametoka relegation, hata make it in Arsenal. A lot of people were talking about Aaron Ramsdale, but sahii ukiangalia ni goalkeeper ako on form, he is on form for now. Alafu ukiangalia Ben White, a lot of people were talking about Ben White, sijui Ben White, Ben White, Ben White. Ukiangalia Ben White, he is good. Ukuje uangalie Magalhaes Martin, ukuje uangalie Gabriel yako poa pia, anacheza ball poa. So uangalie Tomiyasu ako poa. Ukuje uone Tavares, Nuno Tavares, yani huyu msee alifanya perfect signing. Ukuje uangalie midfield, alifanya perfect signing. Kuna Sambi Lokonga, then Partey, Thomas Partey, hiyo ni alafu bado wanaweza cheza na Xhaka akirudi. Alafu what chenye naweza sema Arteta did very well ni kuongeza nani contract, kuongeza Xhaka contract, because Xhaka ukiangalia season ikienda kuisha huko, he was not part of Arsenal project, but walikuja wakaongea, Arteta akampea second chance, but he is doing well, he is doing well. So what I say, for me naona Arsenal wanaweza maliza Waking'ang'ana wanaweza maliza top 5 ama top 4 because Arteta amekuja. Kitu ingine ya pili nataka kuongea juu ya Arsenal ni the way Arteta amemotivate wachezaji wake. Even you find the senior guys kina Lacazette, Aubameyang, wote wana respect Arteta na and they were working on, wana work kwa yeye, sasa wanafanya kazi na yeye. So for me naona Arsenal in 3 to 2 season watakuwa wana compete EPL the way Arteta is building his team around. You find Arsenal, if you look at Arsenal, unaona vile wanacheza siku hizi, they have a pattern. You can't compare Arsenal with Man U. Man U they don't know what to do, but Arsenal ukiangalia hivi unaona yenyewe kuna progress. So for me I see Arteta will succeed in Arsenal more than Ole will did at Man U. So guys, next video I'll talk about Chelsea match review, then I'm gonna review about Conte situation, my prediction lineup. So kama wewe ni fan wa Arsenal manzi, unaweza subscribe to my channel, unaweza comment if anything, if you, kuna kitu nimeenda wrong, if you have anything you want to say to me, unaweza ni show. Thank you, thank you guys for watching. I do appreciate your support. You can subscribe. My road now is nataka nifike 50K, nifike 50 subscribers by kesho. Thank you, Wakanda.